Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Polisi, Jeshi la Akiba pamoja na wananchi 270 imefanya operesheni kubwa ya kihistoria kwa muda wa wiki 3 katika wilaya ya Tarime na Serengeti mkoa wa Mara, ikiwa na lengo la kukabiliana na tatizo la uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya hususani bangi. Operesheni hii ni kubwa na haijawahi kufanyika katika mkoa wa Mara na nchini kwa ujumla. Operesheni hii imefanyika katika vijiji 7 vya Matongo, Nyarwana na Weigita vilivyopo bonde la Masinki. Pia vijiji vya Nkerege, Kembwe, Nyakunguru na Iseresere pamoja na eneo la bonde la mto Mara. Katika operesheni hiyo, jumla ya ekari 3007.5 za mashamba ya bangi zimeteketezwa. Kilogramu 7832.5 za bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa zimekamatwa, pamoja na mbegu za bangi uzito wa kilogramu 452 zimekamatwa. Aidha, watuhumiwa 17 wanashikiliwa na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yao. Operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha inalinda jamii dhidi ya madhara ya dawa za kulevya. Hivyo wananchi wote hawana budi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya hapa nchini. Mamlaka imebaini kuwa kilimo cha bangi mkoani Mara kinafadhiliwa na raia wa nchi jirani kwa kuwapa mitaji wakulima wa Tarime, kisha bangi ikishakomaa huvunwa na kusafirishwa kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali na wananchi kulipwa ujira kidogo. Ardhi ya Tanzania mkoani Mara hutumiwa na raia kutoka nchi jirani kulima bangi isiyo na tija kwa taifa. Hii siyo sahihi kabisa, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaofadhili kilimo cha bangi nchini na uchunguzi dhidi ya wote umeanza. Pia wale wote wanaotetea uhalifu huu watachukuliwa hatua ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanatii sheria za nchi. Kwa minajili hiyo, tunatoa miezi 3 kwa wananchi wa mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba wanaacha kabisa kujihusisha na kilimo cha bangi. Baada ya muda huo, tutafanya operesheni kubwa kwa namna nyingine, ikiwemo kukamata wahalifu wote, kuhakikisha maeneo haya yanabadilishiwa matumizi na hayatumiki tena kwa kilimo cha bangi.
Tunayo changamoto hii ya kilimo cha bangi kama madawa ya kulevya kwenye eneo letu, na kama serikali tunachukua jitihada za ziada kuhakikisha kwamba tunakomesha kilimo cha madawa ya kulevya ambayo ni bangi hasa kwenye eneo letu, hususan kwenye eneo la bonde la mto Mara. Na kuanzia tarehe 24 tumekuwa tukishirikiana na taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya kuhakikisha kwamba tunakomesha hii kitu na tunamaliza kabisa changamoto ya bangi. Ni maheka kwa maheka kule yamelimwa, na kama unavyojua lile eneo kufikika kwake ni changamoto. Kwa hiyo si rahisi sana kwa viongozi wetu hasa watendaji kufika kwa urahisi kwenye hayo maeneo, na kwa sababu yako remote inakuwa ni rahisi kwa wale walimaji wa bangi kufanya shughuli katika maeneo hayo. Kwa hiyo tulitambua tukaona kuna bangi nyingi imelimwa kwa kutumia vyombo vyetu vya usalama. Ndipo tuliposhirikiana na taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya ikiongozwa na Kamishna General. Kwa hiyo tumeshirikiana naye kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya, tukafanya zoezi la kuanza kuteketeza. Kwa hiyo tulifanya hilo zoezi kuanzia tarehe 24 ya mwezi wa 9 mpaka leo zoezi linaendelea. Kwa hiyo wapo watu waliokamatwa, yapo mashamba makubwa ambayo yameshateketezwa, lakini hatukuishia kwenye kuteketeza na kukamata. Tumeanza na kutoa elimu kwa wananchi kuona madhara ya bangi, lakini pia hasara wanaweza kupata pale wanapojishughulisha na kilimo cha bangi.
Sisi kama wazee tumeamua kwamba hili zao la bangi tuliteketeze ili tuendelee kulima mazao mengine kama mahindi, ufuta na tuendelee kufuga mifugo yetu katika pori letu hili, kwa sababu hili pori ni safi kwa kulima kitu chochote kama vile mahindi, maharage, ufuta unakubali huo. Kwa hili zao la bangi tumeona kwamba limetutosha. Watoto wakae nyumbani, watoto watulie nyumbani, wanawake wapikie watoto. Sisi malengo yetu makubwa kuja humu, tumekuja kwamba tuamue kwamba tumeliteketeza hili zao la bangi.
Wakina mama kama mnaowaona hapa, wakina baba na vijana wote kwa ujumla. Kwa wakaamua wote kwa ujumla kwamba bangi sasa basi haitaonekana tena, haitaonekana tena. Wakina mama, uongo kweli? Yaani sisi wenyewe tutakuwa ni mlinzi wa mwenzako. Unapoona mwenzako amelima lazima ufuatilie.
Kwamba nani amelima, kwa maana huku mnapopaona pana mifugo ya watu wengine ambao sio walimaji bangi, na hao watu labda wanaokuja kulima bangi hata wao hawawajui, wakati mwingine hatujui ni watu kutoka wapi, au wakati mwingine ni hapa hapa karibu ya. Na cabinet ya operation, yani tuseme wanasheria, wakaja wakawaseminisha. Kwa kweli liliwaingia. Liliwaingia. Uongo kweli? Lilipoingia, kumbe wakina mama hawa na wakina baba pamoja na vijana walikuwa hawajapata elimu. Walikuwa hawajapata nini? Elimu. Walikuwa wanaona labda kwamba hili ndio zao muhimu kwao.